Yes, bwana, burudani ya soka wanawake kupitia ligi ya wanawake Tanzania Bara inaendelea na bila shaka Mei 5 ilichezwa michezo ya raundi ya 14 kwa timu zote isipokuwa timu mbili tu, kwa maana Yanga Princess na Baobab Queens ambao wao walicheza michezo 13 wakiwa wamesaliwa na mchezo mmoja ambao haukufanyika. Mpaka sasa dalili zote zinaonyesha namna ambavyo timu zimefanya nini katika raundi zote 14 zikiwa zimesalia raundi 4 pekee kutamatisha ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara. Mimi ni Kiepa Benedicto, hii ni FGA TV, niko hapa kukuongoza, kukupitisha katika matukio muhimu ndani ya ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara msimu huu. Yes, tukianza na nne bora kwa maana ya ile top 4. Top 4 ya msimu huu kidogo imekuwa na surprise. Kuna surprise package kwenye nne bora. Ni nani? Utakwenda kukufahamisha. Simba Queens wakiwa kwenye kilele kabisa na alama zao 40 za ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara. Lakini JKT Queens wakifuatia na alama 31. Ceasiaa Queens wakisalia katika nafasi ya tatu na alama zao 26. Yanga Princess wao katika nafasi ya nne wakiwa na alama 24. Lakini kwa kuongezea Fountain Gate Princess katika nafasi ya tano wakiwa na alama 20. Ukitizama top 4 ni kuna namna ambavyo kama imecheza hivi. Msimu uliopita ulikuwa unaona Fountain Gate Princess ndio ambaye pengine alikuwa anachukua nafasi, alikuwa katika nafasi ambayo Ceasiaa Queens anayo, alikuwa anatoa upinzani mkali, lakini msimu huu Ceasiaa Queens amekuwa kama surprise package, wajukuu wa Mkwawa wamekuja na kitu kipya kidogo, kitu cha kushangaza umma kiasi kwamba unaona wamekuwa wazuri wakitoa upinzani wao mara kadhaa, mara baada ya kufanikiwa kushika nafasi hiyo ya tatu mpaka sasa baada ya michezo 14 wakifanikiwa kutengeneza au kupata alama 26. Hiyo ndivyo ambavyo top 4 ilivyo. Itasalia vipi? Kumbuka mtu ambaye au timu ambazo zitamaliza nne bora ndizo ambazo zitapata nafasi ya kushiriki ngao ya jamii kwa wanawake msimu unaokuja. Hivi hapa kuna battle, kuna vita kali ipo kwa kati ya Yanga Princess, Fountain Gate Princess lakini pia na Ceasiaa Queens ambao hawatofautiani sana alama katika kutafuta nafasi ile ya kutimiza ile listi ya timu nne ambazo zinaweza kupata nafasi ya kucheza mashindano ya ngao ya jamii msimu ujao.